Uchaguzi ambao tuliokuwa nao mwaka wa 2022, Rais William Ruto alipita na kura ngapi? Ilikuwa milioni 7.1, si ni kweli? Naye mwenda zake baba Raila Amolo Odinga ambaye alikuwa ni kipenzi sana huku Pwani, alikuwa na kura ngapi? Milioni 6.9, si ni kweli? Lakini tume ya uchaguzi ilikuwa imesajili Wakenya zaidi ya milioni 23. Shida ni kwamba kuna Wakenya zaidi ya milioni 9 na wengi wao ni hawa wamama ambao wametumika vibaya miaka mingi na hawa vijana ambao wamekosa imani na uongozi wa Kenya ndio hawakupiga kura zaidi ya watu milioni 9. Hao ni wengi kushinda wale waliweka serikali iliyopo na hata wale walikuwa upande wa Azimio. Jameni, hawa Wakenya tangu huo wakati hiyo idadi imeongezeka kwa sababu mwananchi amekuwa akiandaliwa na akidanganywa na akitapeliwa kila uchaguzi, lakini hapati mabadiliko. Si ni kweli? Mko tayari kuungana na zaidi ya milioni 9 wafike zaidi ya Wakenya milioni 15, tuunde serikali mwanzo ya Wakenya wale wa kawaida? Ni wangapi wako tayari? Hatuhitaji kufunga safari nao, sijui anaimba one term ama two term. Si tufunge safari ya mwananchi, mwananchi term. Mwananchi aanzishe serikali yake mpya mwaka wa 2027. Manake ukombozi wa kweli utatokana hapo. Na ndio wengi ambao wamekuwa wakizungumzia hapa, na nikiwapa hata historia ya kiongozi wetu na kinara wetu Mheshimiwa Mike Sonko. Ni wangapi? Sie ni mzaliwa hapa Kwale? Sie ni mkaaji hapa Kwale? Ni wangapi hapa wanaweza kuinua mkono leo waseme ati washaitumika pahali na Mheshimiwa Sonko kisiasa na akawacha barabarani? Nataka nione kwa ishara ya mkono. Kunaye? Jameni, sasa situfunge safari na kiongozi ambaye amedhihirisha roho yake iko katika kujitolea kuhudumikia mwananchi wa kawaida, tubadilishe Kenya yetu. Kwa nini tunaendelea kutegemea wale ambao wamezidi kuzika uchumi wetu wajitokeze tena watufufue? Kweli itawezekana? Wale ambao wamekuwa wakiwagandamiza ndio watakuwa wakombozi wenu jameni? Wale ambao wamekuwa wakipora mali ya umma ndio vijana wetu wakose ajira, ndio watarejea hapa kweli kuhakikisha vijana wamepata ajira? Ombi letu kama chama, na bwana Executive Director umezungumza vizuri. Ombi letu ni kwamba Mheshimiwa Sonko aliona akiwa peke yake hawezi kuhudumikia wananchi wote zaidi ya milioni 50 Kenya mzima, na ndio ametengeneza chombo ambacho anaalika viongozi wote wale ambao wameketi hapa. Mami, nataka niwaambie hawa sio waheshimiwa, na kwa chama chetu hakuna mheshimiwa. Kwa chama chetu tunatafuta watumishi. Kwa chama chetu tunatafuta watumishi, watu ambao wako tayari kuingia katika wodi zote 20 za hapa Kwale, wodi zote 30 za pale Mombasani, wodi zote 20 pale Taita Taveta, wodi zote 35 pale Kilifi. Wahakikishe ile pesa ambayo inapatikana katika mgao wa kitaifa imetumika kufanyia mwananchi wa kawaida kazi peke yake. Kama uko hapa na nia yako ni kutafuta kiti cha MCA ama MP ama governor ama senator ndio upate nafasi ya kupora mali ya mwananchi, na kuhakikishia hauna nafasi katika chama cha National Economic Development Party. Na wakati huyu kijana Gen Z alikuwa akizungumza hapa akililia uchungu ambao vijana wanapitia.